Siku chache zilizopita Diamond Platnumz alikuwa Uganda, alishusha bonge moja la show, lakini pia kwenye stage alisema kwamba anatamani kufanya show na Jose Chameleone. Sasa wasanii wa Uganda wameona kama vile treatment ambayo Diamond Platnumz alipewa na ma managers au ma promoters waliandaa hiyo show ni kubwa kuliko treatment ya wasanii wa Uganda wazawa waliopewa pale. Kama unakumbuka, kuna show moja ambayo Diamond Platnumz alienda kufanya West Africa, ilikuwa ni harusi I think. Akapewa pesa nyingi sana na baadhi ya mastaa kule wakaongea na kulalamika, wengine wakasema kama wanataka kurudisha hela, kitu kama hicho. Sasa kimejitokea kitu kingine tena, umeona sasa hivi kimetokea Uganda, wameona kama vile Diamond Platnumz amependelewa yani, umeona eh? Na moja kati ya wasanii ambao ameongea maneno haya ni Eddy Kenzo, star huyo kutoka nchini Uganda, amedai hajaridhishwa na treatment aliyopewa star Diamond Platnumz nchini Uganda kwenye show ya Coffee Marathon iliyofanyika hivi karibuni huko Ntungamo, ambapo Diamond alipewa kila ambacho Kenzo amekiita kama upendeleo wa wazi. Umeona, yani Kenzo ameona kama vile jamaa amependelewa tu. Kenzo ambaye hakuhudhuria kabisa mkutano wa waandishi wa habari tukio hilo ambalo walikuwepo Bebe Cool, The Ben, Truth 256 lakini pia Platnumz, alieleza masikitiko yake juu ya namna tukio hilo lilivyoendeshwa na waandaaji, namna wasanii wa Uganda walivyotendewa ukilinganishwa na Diamond Platnumz, kwa kudai kuwa ilikuwa ni kuivua nguo tasnia ya mziki wa Uganda. Umeona, kwa hiyo hawajapenda jinsi ambavyo wamepatiwa treatment watu wa Uganda. Hopefully ndio wana haki ya kuongea, kwa sababu hata kama ni Diamond Platnumz na yeye angekuwa ni Muganda alafu anaona msanii kutoka nje anafanywa vile, kwa namna moja ama nyingine asingejisikia vizuri. Lakini Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana sasa hivi Afrika. Sio sasa hivi tu, for the past 5 years or 6 years Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri sana nje na ndani ya Afrika. Hivyo kama anaenda kufanya show, so that means atakuwa ana demand vitu ambavyo vinamfanya yupo pale juu, yani ata demand vitu ambavyo ni standard yake, ukubwa wake. Kama hivyo sasa hivi ana fly na private jets kwenda sehemu za shows na events tofauti tofauti, umeona, anaitwa kwenye harusi tofauti tofauti nchi kubwa za Afrika na nje pia. So hopefully hii kitu itawapa hasira wasanii wengine na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu usilalamike tu, na wewe pia pambana ili next time itakapokuja kuwa kitu kikubwa na wewe inabidi upate heshima ambayo unaona unastahili, kwa sababu kwa Platnumz yeye anahisi anastahili hii heshima kwa kitu ambacho amekijenga. Ana lebo kubwa East Africa, lakini unaweza kusema pia Afrika. Ana media kubwa East Africa, lakini pia unaweza kusema Afrika, na amefungua makampuni makubwa makubwa na kusimamia wasanii. Hivyo nahisi ana nguvu na kwake yeye anaona anastahili kudemand vitu kama hivyo. Hivyo issue kama hii ichukulie kama motivation kwa msanii ambaye anasikiza sasa hivi. Pambana ili ndoto zako ziweze kuwa kubwa, uweze kupata treatment ambayo unastahili. You are listening to PJ Classic, and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.